Mtazamaji wangu, na katika juhudi za kuboresha maisha ya maafisa wa usalama nchini, maafisa wa Embakasi Nairobi wameshuhudia uzinduzi wa visima viwili vya maji safi na salama katika chuo cha mafunzo ya GSU. Uzinduzi huo uliongozwa na Tessie Musalia, mkewe mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, kupitia taasisi ya Ushirika Wema kwa ushirikiano na huduma ya taifa ya polisi. Visima hivyo vinatarajiwa kutatua kwa kiasi kikubwa changamoto ya uhaba wa maji ambayo imekuwa ikitatiza mazingira ya mafunzo na maisha ya kila siku ya maafisa hao. Susan Waweru anatueleza tena kwa kina.
Ni furaha na matumaini mapya kwa maafisa wa polisi wanaopokea mafunzo yao katika shule ya kikosi cha GSU Embakasi jijini Nairobi baada ya kuzinduliwa rasmi kwa visima viwili vya maji safi. Uzinduzi huo uliongozwa na Tessie Musalia, mwanzilishi wa wakfu Ushiriki Wema, kwa ushirikiano wa karibu na huduma ya taifa ya polisi nchini.
This project reflects our broader national commitment to improving the welfare of our security personnel as championed by the government's police reform program.
Visima hivyo viwili vimejengwa kwa lengo la kutoa suluhisho ya muda mrefu kwa changamoto ya ukosefu wa maji. Kwa muda mrefu, maafisa hao walikumbwa na hali gumu ya kuendesha shughuli zao kutokana na uhaba wa maji, hali iliyowafanya washindwe hata kudumisha usafi wa mazingira yao ya mafunzo.
These projects are timely and will go a long way in ensuring that our training colleges are supported in delivering their mandate to train staff to the highest standards of competence.
Zaidi ya kutoa maji, visima hivi viwili vinatazama kuwa chanzo cha matumaini na motisha kwa maafisa wanaojitolea kulinda usalama wa Wakenya. Kwa sasa, huduma ya maji katika kambi hizo mbili imeimarika na hali ya maisha kwa maafisa hao inaanza kubadilika kwa njia chanya.
We too recognize that access to water is not a privilege, but a fundamental right that boosts health, productivity, and community resilience. This borehole stands as a testament to the shared humanity and shared needs that unite us.
Kwa maafisa wa polisi wa Embakasi, maji haya si tu maji yanayokata kiu, bali pia ni ishara ya heshima, matumaini na kuthamini mchango wao kwa taifa. Wito umetolewa pia watumie uwepo wa bidhaa hii adimu kutunza mazingira. Susan Waweru, NTV.